Alhamdulillah.
Mzima wewe?
Ah, mimi mzima, nakosaje uzima sasa?
Eh?
Nakosaje uzima na wakati timu unaiona, vyuma unaviona, watoto wameiva, misuli imesimama.
Mm. Mm.
Umeelewa eh? Watoto shapaka cha mkongo huko, wanataka kuja kufanya shughuli.
Kikosi kinaendelea na kambi kule Misri, kwa namna ambavyo taarifa tunazozipata kutokea kule Misri, kocha Fadlu Davids anaendelea vyema na kikosi chake, anaahidi ushindi, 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 ushindi.
Hivyo ni vitu vya kawaida. Unajua mpira siku zote. Sawa eh? Timu ukiangalia tu unaona kabisa kwamba timu ina uelekeo wa aina gani. Yaani the way wachezaji wanavyopokea, sawa, maamrisho ya mwalimu wanavyopokea mbinu za mwalimu na the way wao wenyewe wanavyofanya mazoezi yao, unaona kabisa kwamba msimu huu utakuwa na timu. Ukiangalia mazoezi ya Simba unaona kabisa program zote zinaenda sawa bisawia. Kwa hiyo ndio maana unakuta mwalimu inamtia moyo, viongozi inawatia moyo na hata sisi mashabiki. Kwa sababu kule hakuna siri. Kila kitu kipo kwenye mitandao. Tunaona wachezaji wetu ndio wanavyofanya mazoezi. Pre-season ya mwaka jana tunaiona na pre-season ya mwaka huu tunaiona. Mwalimu ni kijana, bosi kijana, wachezaji vijana. Sasa unavyofikiria commitment itakayoenda kupatikana hapa ni commitment ya aina gani?
Mm.
Na ukilingania sasa hivi mpira sasa hivi umehamia kwenye commitment. Mpira unahitaji talent kubwa. Mpira unatakiwa mtu ajitoe, ajitume.
Mm.
Umeelewa eh? Mtu ajitume, katika kujituma huku ndo anaweza akautumia muda vizuri kwenye mpira, ndo anaweza akazitumia nafasi vizuri kwenye mpira. Kwa hiyo hapa ndo unapata vitu vitatu: commitment, space na nini na time, ndicho kinachopelekea ku get succession. Kwa hiyo ndio maana tuna moyo mkubwa, hata mwalimu naye ana moyo na wachezaji wake, kwa sababu akiangalia aina wachezaji aliowaletea ni wale wale aliowahitaji. Wachezaji aliowataka ni 25 kurudi chini, sio 25 above. Na ndio maana umeona wachezaji wengi wamefanya nini, wameachwa. Wachezaji wa 25 above hawa waliobakia ni Fabrice Ngoma, amebaki Mzamiru, amebaki Shomari Kapombe, amebaki Chabalala. Umeelewa? Ndio wachezaji wenye umri mkubwa, waliobakia wote ni under 25. Kwa hiyo hii unaona kabisa mwalimu ameridhika na sajili alizofanyiwa. Ni sajili zile zile alizozihitaji ndizo zilizoletwa ndani ya nini? Ya timu ya Simba.
Tunaona ubaya unaendelea kwako, ligi yenu wanasema ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela, hii ni kauli ya Kizaramo, sawa eh? Ni kauli ya Kizaramo, maana yake wewe ukitufanyia ubaya na sisi tutakufanyia nini ubaya. Sisi umeelewa eh?
Mm.
Ukitufanyia ubaya na sisi tutakufanyia nini ubaya. Kuna mambo mengi sana Simba tulifanyiwa, especially na upande wa pili. Umeelewa bwana? Na mambo mengi yametendwa sana kwenye ligi yetu. Na ndio maana tumekuja na kauli mbiu hii kwamba ubaya ubwela. Umeelewa? Utakachotufanyia ndicho tutakachokufanyia. Ukiruka ukuta tutaruka ukuta, ukiloga tutaloga, ukitoa pesa tutatoa pesa.
Mm.
Umeelewa bwana? Ukinunua marefa tutanunua marefa. Ukipewa penati ya mchongo tutapewa penati ya mchongo. Ndio maana neno ubaya ubwela. Kama ulishawahi kutunyima ATC, umeelewa?
Mm.
Basi na sisi tutakunyima. Kama sisi ATC tuliipata FIFA, na wewe unatakiwa uende FIFA ukaitafute nini hiyo ATC. Kwa hiyo ndio maana neno ubaya ubwela.
Pa Omar Jobe, thank you.
Hii nilitarajia na niliimba, ulikuwa ni wimbo kwangu, na ndio maana inanitia moyo kwa uongozi wangu kwamba kile tulichokuwa tunakilingania tumepata nini mwafaka. Pa Omar Jobe ndio senki ya kwanza ambayo GB 64 nilikuwa nimeiongea kwamba mchezaji wa kwanza kuachwa Simba alitakiwa awe Pa Omar Jobe, lakini ilichelewa kutokana na mwenyekiti wangu Mangungu alishazungumza kwamba mkataba wa Jobe ni mkataba wa muda mrefu na mkataba wake ulikuwa ni mgumu, lakini mwisho wa siku viongozi wamekaa chini, wametusikiliza mashabiki wao na wanachama wao, wamempa Pa Omar Jobe ni senki. Ni mchezaji ambaye kiuhalisia alikuwa aonyeshe uelekeo kwamba anaweza akabadilika baada ya muda fulani. Yaani kila muda unavyozidi kwenda naye anazidi kufanya nini? Kuleta derby, anashuka.
Mm.
Sasa mchezaji kama huyu huwezi ukabaki naye ndani ya kikosi. Na ukilinganisha na aina ya matarajio tunayoyahitaji,
Mm.
kutoka kwa nini kwa kwenye kikosi chetu, huwezi ukawa na mchezaji kama Pa Omar Jobe. Na ndio maana ameletwa Mukwala, kuna Fred pale. Alafu kuna nani? Kuna Omar Omari. Kwa hiyo namba 9 wa ndani tuna Omar Omari. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba ina wachezaji wa aina gani. Huwezi ukambakisha Pa Omar Jobe azibe nafasi ya mtu mmoja. Yaani wewe leo unamkata Aubin Kramo anakuwa Simba.
Mm.
Onana anakuwa Simba. Miquissone anakuwa Simba. Si bora ungebaki hata na Saido asipewe Simba. Ubaki na mtu kama Pa Omar Jobe ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tunaona kwa aina ya timu tunaotakiwa tuende nayo, Pa Omar Jobe alitakiwa tuache, na kweli amefanya nini? Ametuacha ili tumewashukuru viongozi wetu. Thanks a lot.
Kwa namna ambavyo unapotazama kikosi.
Kombe la shirikisho. Unaliona hilo likienda kutokea na namna ambavyo kikosi chenu hivi sasa kilivyosajiliwa?
Hili naliona kabisa linaenda kutokea kwa sababu mpira wa sasa hivi unahitaji commitment. Wewe mwenyewe umeona, umekuwa shahidi kwa timu ya taifa ya Spain au timu ya taifa ya Uingereza. Unakuta wachezaji wakubwa ni wachache, lakini wachezaji wengi, kikosi kinajengwa na wachezaji wenye umri mdogo. Unapomwangalia Amali, wewe umemwona yule mtoto miaka 16 17, umeona shughuli aliyoifanya, amehakikisha mpaka timu yake inachukua nini? Inachukua kombe la Euro. Kwa hiyo moja kwa moja anaonyesha kabisa kwamba mpira wa sasa hivi unachezwa na vijana, kwa sababu vijana ndio wanaokupa commitment. Na kwa nini vijana wanatoa good commitment? Kwa sababu commitment inajengwa na morale, na morale siku zote huwa inatengenezwa na nini? Na demand, yaani uhitaji. Unahitaji nini? Huwezi ukaenda kulifanya jambo kama uhitaji wako uoni, yaani hujui unahitaji nini. Huwezi hata siku moja ukatoa good commitment na ukafanikiwa katika hilo jambo lako. Leo hata mwanafunzi anapokuwa shuleni, mwanafunzi anatakiwa ajitambue, mimi ni nani? Umeelewa? Niko hapa na niko wapi na ninafanya nini? Huyu mwanafunzi lazima afaulu. Mimi ni nani? Labda ni Abdul Shaibu Ega GB 64. Niko wapi? Nipo shule ya Azania. Ninafanya nini? Ninasoma. Na ninahitaji nini? Nahitaji kufaulu. Huyu hawezi kuleta ujinga ujinga hata siku moja. Lakini ukimwona mwanafunzi yupo anajua jina lake tu, mimi ni fulani, alafu hajui yuko wapi na anafanya nini na anahitaji nini, huyu hawezi kufaulu hata siku moja. Ndio sawa sawa na mchezaji. Yaani unapomzungumzia Okejepha yule Mnigeria miaka 20, wewe ni nani? Mimi ni Okejepha. Nimetokea wapi? Nigeria. Niko wapi? Simba Sports Club. What I need, unahitaji nini? Nahitaji kutoka Simba niende kufikia mafanikio fulani. Huyu lazima afanikiwe. Unahitaji nini ndani ya Simba? Anaangalia target. Simba wanahitaji nini? Simba wanahitaji kuanzia nusu finali kwenda nini? Finali kombe la shirikisho. Simba wanahitaji kombe la ligi. Simba wanahitaji kombe la nini? La FA. Simba wanahitaji ngao ya hisani. Simba wanahitaji wamfunge mtani. Umeelewa? Kwa hiyo hii moja kwa moja mchezaji akishajitambua, akitambua haya, huwa mara nyingi lazima apate mafanikio. Na ndio maana unakuta hawa wachezaji, mwenyewe bosi amerudi. Kwanza amekaa nao kikao, akaanza kuwauliza wachezaji mmoja mmoja, who are you? Kama hawajui. Wachezaji anawajua na yeye aliingia nao mikataba, lakini anauliza wewe ni nani? Mimi ni Deborah Fernandez. Where are you from? Umeelewa? Uko hapa wapi? Niko Simba. Unahitaji nini? Au Simba inahitaji nini? Simba inahitaji 1 2 3. Na wewe unahitaji nini? Nahitaji kwanza nitimize adhma nini ya Simba, na mimi mwenyewe nahitaji kusonga mbele. Na ndio maana Simba huwatuzui mchezaji, kwa sababu haya maswali wanasaini. Umeelewa? Nahitaji nende nje nikacheze vilabu vikubwa. Anaambia haya, si unajua jinsi gani ya kufanya? Anaambia hey, jitume sasa. Kwa hiyo mchezaji kama huyu mwenye miaka 24, 23, 22, 20 mpaka 18, maana yake hata ile commitment yake inakuwa hali ya juu, kwa sababu morali yake inatengenezwa na demand yake. Demand anayohitaji ni kusonga mbele. Anahitaji aende akacheze National League, anahitaji akacheze Raja Casablanca, anahitaji akacheze Belouizdad, anahitaji akacheze Mamelodi Sundowns, anahitaji akacheze Wydad Casablanca. Not only that, Club of Africa, even though anahitaji kwenda Ulaya, Belgium, Ufaransa, Uturuki, Uingereza. Na ushahidi anaonyeshwa, kuna wachezaji wamepita hapa, kuna Samatta amepita hapa, ameenda TP Mazembe, ametoka yuko Genk, ametoka sasa hivi yuko mpaka Uingereza kaenda, lakini ametokea Simba. Umeelewa? Emmanuel Okwi alienda mpaka Denmark, Sweden, katokea Simba. Haruna Moshi Boban ameenda Sweden, ametokea Simba. Umeelewa? Jose Luis Miquissone ameenda National Rally, klabu namba 1 barani Afrika, ametokea Simba. Chama Clatous Mwamba Lusaka ameenda Berkane, ametokea Simba. Lal Bwalia yuko Amazuru, ametokea Simba. Umeona mziki huu? Shani Rashid alienda Sweden, Sweden Mark, ametokea Simba. Kwa hiyo hivi sasa ndio vinatengeneza taswira nzima ya mchezaji kutengeneza critical demands katika moyo wake kwamba mimi nawe naweza nikafanya kama haya, mimi naweza nikawa Mbwana Samatta. Leo unapozungumzia Joshua Mutale ataambiwa Simba amepita nani? Mzambia mwenzio. Simba amepita Zuzu, Simba amepita Mavugo, Simba amepita Chama. Umeelewa? Wote hao wameingia hapa.
Angalia Chama anaingia na followers 2437. Leo wewe umekuja una followers wangapi? Chama sasa hivi ana followers milioni 1.5. Wewe unahitaji haya matangazo? Hivi Joshua Mutale atakuwa na demand ya aina gani kwenye kichwa chake? Hakuna Mzambia alofeli Tanzania akija kuitumikia Simba. Umeelewa? Kwa hiyo ataambiwa kabisa hapa kapita Suzu. Chama mwanzo alimwangalia Suzu, kaimbwa Suzu hapa. Umeelewa? Yeye akafanya makubwa naye akaimbwa. Na wewe naye muangalie huyu na wewe uimbwe. Na alivyojua alisema Joshua Mutale, mtaimbwa zaidi yake. Mtafanya makubwa zaidi ya Chama, zaidi ya kakaangu Zuzu, babangu Zuzu. Umeelewa? Kwa hiyo hii ndio demand inayotengenezwa nini na wachezaji wakubwa. Leo unapomzungumza mtu anaitwa Sako Pape Osman, yuko Ufaransa. Umeelewa? Lakini kapitia wapi Simba? Unapozungumzia Kanuti sasa hivi yuko wapi?
Algeria.
Yuko Algeria. Umeelewa? Kapitia Simba. Sasa kwa nini wewe usiende? Hivi mchezaji ataacha kujitoa na kujituma? Lakini unapokuwa na mchezaji ana miaka 40, shekhe, 35, 36, hivi leo Khalid Aucho anataka acheze aende wapi? Chama anataka acheze aende wapi tena? Pacome miaka 35 anatakiwa aende wapi? Aziz Ki ndo ulikuwa msimu wake wa kutoka, alijiuliza kwa sababu miaka 28 tayari anaingia 29, anatafuta 30. Naye anataka aende wapi? Kachezea bahati.
Amechezea bahati
Umeelewa? Kina Romarisa miaka 35 anaenda wapi? Mkude anaenda wapi? Umeelewa? Ndio maana nikasema hii ni timu ya NSSF. Timu ya mafao. Timu ya mafao inabeba wachezaji ambao wenye umri mkubwa wanahitaji kustaafu. Lakini unapozungumzia Simba unazungumzia first appointment team, timu ambayo ya vijana wadogo wanaopewa barua za kazi. Kituo chao cha kwanza ni Simba ili waonekane Afrika. Na ndio maana hiyo mechi ya tarehe 8 mimi nimeita kazi na umri. Yaani hiyo watu wanaenda kupimana umri.
kwenye ngao ya jamii.
Umeelewa eh? Khalid Aucho anaenda kupimwa umri na Okejepha katikati. Pacome siku akikaa namba 8 anaenda kupimwa umri na Ved Fernandez. Umeelewa? Mwamnyeto anaenda kupimwa umri na Mukwala. Sio umeelewa? Yao Kouassi anaenda kupimwa umri na mtu anaitwa Joshua Mutale. Umeelewa? Boka ni kijana mdogo, lakini tatizo kashaingia kwenye mgongano kutokana na uongozi wa Yanga uheshimu mikataba na uongozi wao sijui ni uongozi wa aina gani. Unaenda kununua mchezaji ambaye yuko kwa mkopo kwenye klabu aliyopelekewa mkopo. Tafuta timu yake ni timu ipi? Walitaka kufanya hivi kwa Jose Luis Miquissone. Walienda Udisongo, Simba akatoka akaenda Mamelodi Sundowns. Tena kumnunua Luis Miquissone. Wao wanafika kula wanaambia huyu mchezaji sio nini? Sio wa kwetu. Wameenda kulifanya hivi kwa nani? Kwa Shadrack Boka. Mchezaji yule ni wa Lili ya Kinshasa. Wao wameenda kumnunua mchezaji kwa nani? Umeelewa? Matokeo yake sisi tumeenda kununua nini? Valentino Nouma. Pale pale Limpopo. Lakini alikuwa wa Limpopo, walimnunua kutoka Burkina Faso. Lakini ule alikuwa kapelekwa pale kwa mkopo. Matokeo yake za TSM9 wale wamegoma kutoa. Wanachotaka upidia tuitoi mpaka mje tukae mezani tufanye biashara tena upya. Hiyo sisi hatuitambui. Huyo ni mchezaji wetu. Umeona mziki? Hapa ndo utapima, utapata uongozi. Yanga wana uongozi wa aina gani? Simba wana uongozi wa aina gani? Sio, unaelewa?
Nakuelewa.